Karibu.
Kwanza niseme kwa wale ambao ile Care Tanzania, ninaomba mpanue mafunzo kwa sababu watu 50, 20 tutafika lini? Wanaohitaji ni wengi. Kwa hiyo tutafute mkakati utakaofika Zanzibar, utakaofika kila mahali, ili iwe ni kitu ambacho ni kama movement. Kwa hiyo hiyo nakuachia Prudence na wale mnaohusika pamoja. Na pia Women Initiative, ningeomba muendelee na hii program ambayo itatufanya, tunalalamika wanawake ni wachache, sawa. Sasa tunatokaje hapo? Alivyosema rafiki yangu Sofia, it's action. Nadhani, alafu mimi nimewambia watu tumekuwa na tabia serikali ifanye hivi. Serikali nani? Serikali ni wewe. Kwa hiyo naomba mtusaidie tutoke kwenye kukaa chini tunangoja serikali ifanye. Tufanye wenyewe, wale ambao tuna uwezo, hata sisi binafsi tuliomo humu tulihudhuria. Tuone kama mimi nilivyoanzisha gumzo la wasichana, ni initiative hiyo hiyo. Hata kama huna chochote, kukaa chini ya mti mnaweza. Huko kwetu mnakaa tu chini ya mti, mnapeana maneno, mnarudi manyumbani. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza gumzo la wasichana ndio hili. Alafu tuichukulie hii kama ndio tumerudisha utamaduni wa jando na unyago. Sasa katika unyago ule wa zamani unafunzwa mambo yake, lakini huu ni unyago wa kuingia katika kuongoza. Kwa hiyo mnatekeleza Beijing. Baada ya miaka 30 mmekuwa na initiative, mnatekeleza Beijing, tuongeze idadi ya wanawake katika uongozi. Na ningependa tu niseme kwamba nadhani wale wote ambao mmeshiriki kuandaa na ambao mnaendelea kusupport, ninawatakia kila laheri ili tuweze kuongeza idadi ya wanawake. Ni juzi nimesema kitu kimoja, tunamchagua tena rais mwanamke tena vizuri. Mimi kila nakopita nasema naomba mumwage kura. Mkimwaga kura rais aone aibu, kwa sababu ukipewa vitu vingi mno unaaibika. Kwa hiyo tumumwagie mpaka ashindwe aseme nini, lakini tutamwambia tuongeze idadi ya wanawake. Hapo sasa atatukatalia. Lakini kura mnampa kidogo, alafu mnataka kumdai mambo kibao. Inawezekana? Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo tufanye na sisi tumrudishe huyo mwanamke. Na mimi nataka kushukuru kitu kimoja. Tumempata Samia. Samia alikuwa umri wenu tulipoenda Beijing. Alikuwa na miaka 35. Ndio umri ule ambao tumeuona, tumeonyeshwa hapa, kati ya miaka 20 mpaka 35. Alikuwa msichana. Mimi wakati huo nimefikisha miaka 50 nikiwa Beijing. Kwa hiyo mimi nilikuwa mkubwa wake kabisa kwa mbali. Na leo anashika madaraka. Mnajuaje na nyie ndio akina Samia wajao? Alijua wakati huo alikuja, alikuwa anawasaidia tu akina mama watu wazima waliokuja Beijing, wale wa kutoka Zanzibar. Lakini leo ndio rais. Na nataka niwaambie siri moja, ukitaka kuwa kiongozi mzuri ni yule unayeheshimu mamlaka. Watu wengi akipata nafasi, akipata cheo, anasahau kuheshimu mamlaka. Mamlaka yoyote ya wayo lazima uyaheshimu. Kwa hiyo mimi napenda kusema haya kwenu nyinyi vijana na wajukuu zangu, ya kwamba hamwezi kujua mtakuwa kitu gani, mtakuwa zaidi ya Gertrude Mongella.
Asante sana.
Mimi ni BBC, born before computer. Kwa hiyo nyinyi mtaingia kwenye AI.
Kwa hiyo mko mbele zaidi yangu na mtafanya mambo makubwa.
Asante sana, tumpigie makofi tena. Na ametukumbusha na birthday mwaka huu ya kutimiza miaka 80, wakati huo pia akishangilia kile kitu kikubwa sana ambayo ni legacy kubwa ameiacha hapa duniani ya mkutano wetu mkubwa ule wa Beijing. Asante sana. Karibu Profesa.